Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Ni kwamba wao malalamiko yao walikuwa kuna watu wamewaona wanaingia wakiwa hawana tiketi.
Hawana tiketi.
Tena wanachukuliwa kwenye karandinga wanaingia ndani. Lakini wao wako nje wana tiketi, na wanapotaka kuingia wanaambia watu wamefanyaje? Wamejaa.
Hiyo ndo mbaya sasa.
Ushaelewa hiyo kitu?
Alafu hapo mtu umetoa 40,000 yako, umejinyima, hujala.
Yeah. Umetoka mkoani huko.
Na mtu ana kadi anasema 40,000 mimi nimelipa.
40,000 nyingi hiyo.
Mind you, kuna watu kibao wametoka mkoani. Mtu amelipa tiketi yake ya safari. Amekuja hapa amelipa hoteli. Sababu sio lazima, hata kama ana ndugu anaweza akafika hapa kama kulala hoteli, tena akatafuta hoteli ya Temeke pale rahisi tu karibu, ili iwe rahisi kwenda. Na kwa ukaji kwake pale akasema anyway nitatoka hapa saa 7. Akifika pale anaambiwa hapa pamejaa na watu wameingia. Na yeye ana tiketi. Wale walikuwa na hoja kwamba sawa kumejaa ndani, lakini mimi nina tiketi, nafasi yangu kakaa nani? Kwa sababu tiketi zinakatwa kwa sababu na idadi ya watu.
Mimi nina tiketi, huyo aliingia ndani ni nani?
Nani badala ya mimi ya tiketi yangu hii?
Ambaye mimi mwenye tiketi niko nje.
Na ilikuwa ni sold out. Sold out ni watu 60,000.
Na ni sold out maana yake 60,000, kila mtu ana tiketi yake.
Katika hao 60 mimi nimo.
Mimi nimo ndo sasa sisi ndo tuliofanya kuwa na sold out kwa sababu tumenunua tiketi.
Hii ni changamoto ambayo haiwezi kuisha. Kabisa.
Kwenye
Sasa mbona mimi simo ndani na unaniambia nafasi yako ishachukuliwa na mtu? Huyu nani?
Huyo nani?
Anayekaa viti viwili?
Nani huyo?
Hii shida haiwezi kuisha.
Ndio hicho ambacho nasema haiwezi kuisha.
Haiwezi kuisha kwa sababu
Hapana, inaweza kuisha.
Inaishaje?
Watu wafanye utaratibu.
Utaratibu wa uwanja wetu hauruhusu kuwa tiketi, yani kuwa na namba. Yani suluhisho kama tiketi zingekuwa na namba, seat number. Maana yake ni kwamba wewe utakaje kwenye seat yangu?
Yaani wewe ukifika pale unakuta na sio namba yako ukae, unaiacha.
Hapana, hapana. Wala hakuna namba. Sawa, hapa sisi tunaingia humu ndani na tuna namba. Yaani sisi tukiwa hapa kila mtu ana kiti chake, tunatakiwa tuingie 6. Akija wa 7 atasimama tu, au akifika mlangoni haingii. Issue sio namba.
Kibongo bongo.
Issue nini?
Issue sio namba. Issue ni kwamba watu wanaingizwa kwa sababu watu wanalipa hela mkononi pale pale kiwanjani.
Issue
Sasa si ndio maana jemedali nikija ukikuwa
No.
Ndio
No, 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 no.
umekaa kwenye namba 10 yangu,
changamoto hii.
No, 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 no.
maana yake wewe hauna tiketi.
Unabidi uondoke.
No, sio namba. Yaani tunaweza kuisha kwa sababu ya watu wakiacha ujinga tu.
Wataachaje
Sawa.
Kwani labda tuangalie kwa
jemedari? Na ndio watu wanaishi hivyo mjini.
Wasimamiwe, wasimamiwe tu. No, no, no. Hapana issue ya namba, kwa sababu watu wanaingia pale kiwanjani. Ukweli tuseme kwamba wanaingia kwa sababu wanalipa hela mkononi kwa watu wenye roho nyepesi.
Jemedali, humu hakuna ujinga.
Wapi?
Hapa uliposema tuko watu 7. Hakuna ujinga.
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Lakini watu si wanasimamiwa.
Yes, unasimamiwa.
Sasa unafikiri mfumo huo wa kusema kwamba watu waache kufanya hayo mambo, yani kulipa ili uingie, itawezekana?
Itawezekana.
Watu wanaishi kupitia
Hatujaamua tu.
Hiyo ni ngumu.
hiyo.
Hatujaamua tu, hatujaamua tu. Tukiamua tunaweza kufanya.
Sasa sijui yani kusimamiwa namna gani? Yani bado yani
Tukiamua tunaweza kufanya.
Huyo ina maana
Sisi tuliwahi, ilikuwa ngumu wakati fulani hapa baadhi ya mambo kufanyika pale kiwanjani. Na yanafanyika sasa hivi. Hatujaamua tu.
Ina maana labda hajaliweka vizuri swali lake kwamba kuna mtu wa kumnyoshea kidole. Right?
Wapo ya wanaopaswa kusimamia hili jambo.
Ehe, kuna mtu wa kumnyoshea kidole. Kwamba wewe una kutimiza wajibu wako.
Timiza tu wajibu wako, tutafanya.
Ukitimiza wajibu wako. Umezungumzia kuhusiana na humu, unasema sisi tunaweza tuko saba, sio? Ukamuuliza kwamba humu ujinga hatuna.
Tuko sawa,
Maisha ya mwanadamu kila siku yuko na dakika zake za ujinga. Sio? And that's why unasema kwamba usicheke. Hiyo ndio reality. Hivyo wewe hujakaa siku nzima kuna kitu tu kasema bana hichi cha kijinga nimekifanya. Hata kuzungumza kitu cha kijinga.
Au hata mwenyewe tu ukiwa peke yako.
Utasema da kile ni cha kijinga.
Unaweza ukawa ukafanya.
Hivi anayeiba si anajua kama mimi ndo naiba?
Inatokea.
Alafu bwana tani kaiba hapa. Si anajua?
Na anakaa kimya.
Na anakaa kimya.
Kwenye kucheka atacheka na wewe.
Yaani unajua tunataka hapa kuhalalisha hujuma, wizi unaofanyika kwa sababu tu hakuna namba.
Kwa sababu hamna namba.
No, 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 no.
No, no, no.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.